Kwa majina naitwa Hamisi Mgere alimaarufu Swebe, ni mweka hazina wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Mwanza. Niko hapa kwa niaba ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Mwanza. Kubwa zaidi ililosababisha kuweza kuzungumza ni kinachoendelea katika mkoa wa Dar es Salaam, hasa kwa wafanyabiashara ambao wako Manzese, kutokana na vurugu zinazoendelea baina ya wafanyabiashara na serikali, hasa halmashauri ya wilaya ya Ubungo, kutokana na issue ya service levy. Service levy imekuwa ni tatizo kubwa sana katika nchi hii na wilaya mbalimbali, lakini kubwa tunalolaani ni kitendo kinachoendelea cha kuwafungia wafanyabiashara biashara zao na kuwapeleka mahakamani na kulazimishwa waweze kuweka bondi ya hati, kitu ambacho si sahihi. Na Mheshimiwa Rais amezungumza wakati anavunja Bunge namna gani wafanyabiashara wanapaswa kulipa kodi kwa utaratibu na kwa ustaarabu, lakini imekuwa si hivyo, imekuwa ni vinginevyo. Sasa watu wamekuwa kwa mfano kama hapo wanatembea na mabaunsa, yani kuna kikosi maalum kwa ajili ya kukamata kamata hiyo. Sasa wafanyabiashara washindwa kufanya biashara zao, wangefanya kama vile kamishna wa kodi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania Mheshimiwa Mwenda namna alivyofanya. Leo wafanyabiashara si hatuna malalamiko sana na TRA kwa sababu tunakaa tunazungumza na tunakubaliana, lakini imekuwa shida sana kwa hizi halmashauri za miji majiji, kumekuwa kuna shida sana ya service levy, imekuwa ni kero, na sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tulitoa mapendekezo hii service levy ifutwe kabisa. Kuna vyanzo vingi vya fedha ambavyo vinaweza vikaendesha serikali na tukapata mapato makubwa sana, na sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara tunaweza tukashauri ni namna gani wanaweza wakabuni vyanzo vingine vya mapato au namna ya kuwafikia wafanyabiashara wasiolipa kodi ili waweze kulipa na nchi iweze kwenda mbele. Kwa mfano kama jiji la Mwanza hapa mwaka jana ilitokea hii kamata kamata, halmashauri ya Ilemela na Nyamagana walikuwa wanatembea na mahakama inayotembea. Wao wafanyabiashara walikamatwa na wengine walifungiwa kwenye madarasa, tena kwa kuchanganywa kwa jinsia tofauti, yani ke na me wote wanawekwa sehemu moja. Lakini tulikaa na mamlaka za mkoa, tukakutana na mkuu wa mkoa, tukazungumza na tukakubaliana na wale watu wakaachiwa, na hilo zoezi lilisitishwa. Kwa hiyo kwa sisi katika jiji la Mwanza tunafanya vizuri kwa sababu tuko karibu na viongozi, hasa Mheshimiwa mkuu wa wilaya Nyamagana, Mheshimiwa Amina Makilagi. Inapotokea tatizo basi tunaitana, tunazungumza, tuna resolve. Na hata hapa Mwanza bado kuna lingine linaendelea ambao tutaomba pia kuonana na mamlaka za husika hapa za jiji la Mwanza, kwa sababu service levy saizi imetoka 36,000 watu wanalipa 108,000 tena kwa miezi mitatu. Sasa imekuwa haina uwiano mzuri, yani wanapokuja kudai wanajisikia wanavyodai, na mbaya zaidi hii inatajwa kwenye mauzo ghafi, inachajiwa kwenye mauzo ghafi. Sasa kwenye mauzo ghafi ni kwa wale watu ambao wana mashine ya EFD ndio wanaweza wakatozwa hivyo, lakini kwa watu ambao hawana mashine wanaangalia kwenye mtaji wako. Na maana TRA kama umekadiriwa milioni 7 au milioni 7.5, basi wewe moja kwa moja wao wanapigia kwenye ule mtaji wako, wanakukadiria utakiwa ulipe service levy 72,000. Sasa hii imekuwa ni tatizo. Sasa kama unanikadiria mimi nilipe 72,000 kwenye mtaji wangu na sio faida, sidhani kama tutakwenda mbele, maana tunakwenda kuua biashara na tutashindwa kufanya biashara. Kimsingi mimi ninachoomba mamlaka husika ziingilie kati ili swala liweze kumalizwa, na hasa katika jiji la Dar es Salaam, ili kuepuka migogoro ya wafanyabiashara na serikali. Sisi hatuko tena kwenye migogoro ile ya kugoma goma, sisi hatupendi masuala ya kugoma, ili tunapenda tuzungumze, maana serikali yetu imekubali kufanya mazungumzo na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametoa maelekezo mazuri. Tunafanya mazungumzo na mamlaka husika na tunaelewana na mambo yanasonga mbele. Wanaolalamika wafanyabiashara wa Dar es Salaam kuhusu tozo zimekuwa nyingi zaidi ya 15, hiyo ipo kila sehemu. Hata sisi hapa tozo ni nyingi, na ndio maana sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Mwanza tunajaribu kuziainisha zile kodi ili ziweze kufanyiwa marekebisho ili kuepuka migongano isiyokuwa Na tija, kwa sababu kweli kodi zinakuwa nyingi, na hata hapa mkuu wa mkoa aliwahi kusema, kwa sababu unapofanya biashara leo anakuja huyu wa TRA, kesho anakuja halmashauri wa leseni, kesho anakuja halmashauri nani service levy, kesho anakuja zimamoto. Kwa hiyo unaweza kufanya biashara wiki nzima, inakuwa ni kazi ya kupokea wageni wanaokuja kudai kodi. Lakini moja ya kodi ambayo ni kero sana katika jiji la Mwanza ni kodi ya ushuru wa boksi. Hii kodi ya ushuru wa boksi ni kodi ambayo ni ya ajabu sana, sidhani kama kuna kodi katika dunia hii ya kodi ya aina hii, na pengine inaweza ikawa inadaiwa tu katika halmashauri ya jiji la Mwanza, hasa wilaya ya Nyamagana. Kwa hiyo hii kodi tuliwahi kuzungumza na Mheshimiwa mkuu wa mkoa na alitoa maelekezo tuweze kuinanii, lakini tutaendelea kufuatilia ili tuone namna gani hii kodi ya boksi nani ushuru wa boksi inaondoka, kwa sababu ushuru wa kushusha na kupakia tumeona serikali kuu imeweza kuondosha. Kwa hiyo bado kuna ushuru wa boksi unaendelea, lakini hata ushuru wa kushusha na kupakia bado unaendelea kuchajiwa. Sasa hatujajua ni lini hii sheria itaanza kutekelezwa, na tunajua huu ni mwaka wa fedha tayari tumekwisha kuanza, lakini bado hii kodi inaendelea kuchajiwa.
Mimi naitwa Robert Machenga, ni mtumishi wa Aspen Hoteli. Ninafanya kazi na watu wengi hapa Mwanza kwa mambo ya mahesabu na ulipaji wa kodi za serikali, lakini bado kuna shida kwenye sehemu zetu zile tunazoenda kulipa kodi. Ukienda TRA kuna mabadiliko waliofanya kutumia mifumo, lakini mifumo hiyo watu wengi hawaijui, hata wale tunaofanya kazi na tuko idara ya uhasibu, tunaenda tunashindwa kuingia kwenye mfumo, inakuwa ina shida, lakini mnapigwa faini. Sasa ni kitendo ambacho TRA warekebishe. Kuhusu halmashauri ya jiji, halmashauri ya jiji itenge kitengo cha kusaidia watu waelimishwe kulipa kodi. Kuna kodi ya hoteli levy, service levy, leseni za biashara zina changamoto sana. Kuna watu wanazuia, unaingia kwenye mfumo, lakini ikifika kule jiji inakaa hata wiki mbili, unahangaika tu kwa kwamba hajaidhinisha nani, si ametoka nani. Sasa ni swala ambalo jiji wajipange kuweka watu ambao wasimamie kuwasaidia hao watu. Tunashukuru serikali imezuia mambo ya kufungia biashara za watu ovyo ovyo kwa kwamba ameshindwa kulipa hiki, lakini sasa ili ikusanywe kodi ya serikali, wawepo watu ambao special kwa kusaidia wale ambao hawajaenda shule, na hata kama ameenda shule hajaelimika na hilo jambo. Kwa hiyo kuna ubabaishaji mkubwa mno jiji. Wanahitajika watu wapewe wenye imani na hekima na busara, lakini kuna watu wengine hapo ni waovyo mno, unamwendea na kujibu majibu ya ovyo, subiria tu faini. Umepigwa faini mara nyingi tu ya uongo uongo tu, chelewa kulipa service levy. Sasa hebu serikali isaidie hilo swala. Wathi watu wanaamua kuacha anafunga biashara kabisa. Wafanyabiashara wengi ni watu ambao wanatakiwa wajitafute. Ameanza na mtaji wake, anatapeliwa. Sasa ataendeleaje kufanya biashara? Biashara nyingi zinazuiliwa na biashara nyingi zinafanywa za ujanja ujanja tu wa ovyo ovyo. Ndio maana serikali imeangalia kabisa jiji kama yani ni wale waliopitisha 10% ya hoteli levy walikuwa wameenda ambao sasa kuna watu labda nao wamefanya biashara. Tunashukuru imepunguzwa, imetoka 10% ikabaki 2%. Watu watalipa tu. Na maduka mengi au biashara nyingi hasa hapa Mwanza haziendi, hazifanyiki, na ni tunajiita ni jiji. Lazima watumwe watu wenye weledi na hekima. Mpaka tunafikiria hata kwenda kumwona kabisa kamishna wa TRA kwa ajili ya uonevu wa watu ambao wanakuwa wako yani hawajitambui. Sasa wewe unamweleza mtu, ni mtu amekuja kulipa kodi, Unaanzishiwa mambo ya ajabu ajabu, mara hivi mara iende hivi, hapo unachukia kama kwamba si tuende kwa mkuu wa mkoa, lakini unaona mambo mengine na yasamehe. Lakini tunaomba watu watafutwe wenye hekima na busara, wawekwe chumba hiki. Umeshindwa kutengeneza hesabu zako, nenda kawaulize wale wakusaidie uweze kulipa kodi.